Mara baada ya kuwasili kwa kiongozi wa shughuli hizi kwa siku ya leo, moja kwa moja itakuwa ni dua kama ilivyo kawaida, itakufuatiwa na hati za kuwasilishwa mezani, ambapo hii leo zitakuwepo mbili. Ya kwanza itakuwa ni taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021, na baadaye itawasilishwa taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yani PIC, kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021. Na itakapowasilishwa kamati hizo mbili, utafuata muda wa maswali, ambapo kwa mujibu wa ratiba hapa, wizara ya kwanza itakuwa ni ofisi ya Rais TAMISEMI, itakuwa na maswali yake. Halikadhalika itafuata ofisi ya makamu wa Rais Muungano na Mazingira, na baadaye itafuata Wizara ya Afya, lakini vile Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini vile vile Wizara ya Mifugo, Wizara ya Maliasili na Utalii, na vile vile Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Maji na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Kilimo. Kwa sasa tayari ameshawasili Naibu Spika Mussa Azzan Zungu, ameshaingia ndani ya ukumbi huu wa Bunge, ambaye ndiye atakayekuwa mkuu wa shughuli za leo hapa bungeni, atakayeongoza shughuli hizi za leo. Na moja kwa moja tumsikilize wakati akielekea katika kiti chake.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuiombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanamshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 43 kifungu cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka kuhusu utekelezaji wa majukumu ya kamati ya Bunge ya bajeti katika kipindi cha mwezi Januari 2021 hadi mwezi Januari 2022 pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa kipindi cha nusu mwaka Julai Disemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka ya shughuli zilizotekelezwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, yani PIC, kwa kipindi cha Februari 2021 hadi Februari 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa, tunaanza maswali ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwangwila, mbunge wa Handeni Mjini.
Naam, swali la kwanza ni la mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa. Yeye anauliza ni lini serikali itajenga miundombinu ya kisasa katika mnada wa Nderema? Swali hili ameelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI na Dr. Festo Dugange, naibu waziri wa TAMISEMI, ndiye anakwenda kulijibu swali hili.
Wa jimbo la Handeni mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 287 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ujenzi na uboreshaji wa miundombinu katika mnada wa mifugo wa Nderema uliopo halmashauri ya mji wa Handeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mzabuni ameshapatikana na amekabidhiwa mradi mwezi Januari 2022 na sasa ujenzi umeshaanza. Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2022 kwa mujibu wa mkataba.
Mheshimiwa Reuben.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali moja la nyongeza kwenye swali langu la msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba aliopewa mkandarasi ambaye yuko site sasa kujenga mnada wa Nderema, pamoja na kwamba unajenga miundombinu ya muhimu, bado kuna miundombinu ya msingi ambayo haijaainishwa kwenye mkataba na haimo kwenye mkataba, lakini miundombinu hii ni ya muhimu sana kwa mnada ule. Mathalan vibanda vya kupumzikia, mahala pa kupandishia ng'ombe kwenye magari pamoja na machinjio. Mheshimiwa Spika, serikali haifikirii pana umuhimu sasa wa kwenda kufanya marekebisho kwenye mkataba ule ili miundombinu hii muhimu iweze kuingizwa kwenye mkataba huu wa mkandarasi aliyeko.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepeleka milioni 287 na mkandarasi atajenga miundombinu ikiwemo uzio, ofisi, mazizi manne, lakini pia na maeneo ya kushushia mifugo, lakini pia vyoo na miundombinu mingine. Hii ni hatua ya kwanza Mheshimiwa Naibu Spika. Hatua ya pili tutakwenda kukonsida miundombinu ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema ili tutenge bajeti kuhakikisha mnada ule unakuwa na miundombinu yote muhimu. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Sawa, Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Justin Lazaro.
Yeye anauliza ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kuigawa wilaya ya Kilolo kuwa na halmashauri mbili? Swali hili bado linaelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI na Dr. Festo Dugange anakwenda kulijibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, mbunge wa jimbo la Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mchakato wa kuanzisha eneo la utawala la wilaya unafanyika kwa mujibu wa sheria, kanuni na kwa kuzingatia mwongozo wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala wa mwaka 2014. Aidha, maombi ya kuanzisha wilaya mpya yanatakiwa kujadiliwa na kupitishwa kwenye vikao vya kisheria ngazi ya vijiji, kata, baraza la madiwani, kamati ya ushauri ya wilaya na kamati ya ushauri ya mkoa. Maombi hayo yanawasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya uchambuzi na uhakiki na baadaye kuishauri mamlaka ipasavyo juu ya suala hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Iringa haujawasilisha mapendekezo yanayohusu kugawa wilaya ya Kilolo ili kuwe na halmashauri mbili. Napenda kumshauri Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Kilolo kufuata utaratibu ulioelekezwa hapo juu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Nyamoga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu mamlaka ya mji mdogo wa Ilula imeanzishwa. Ningependa kujua ni tathmini gani au ni utaratibu gani unatumika ili kupandisha hadhi kutoka kwa mamlaka ya mji mdogo kwenda kuwa halmashauri. Lakini swala la pili, ningependa kujua katika ugawaji wa halmashauri kipo kigezo cha idadi ya watu, na katika maeneo yenye hifadhi kubwa ya misitu na maeneo yaliyohifadhiwa na mbuga kama Kilolo, kigezo hiki kinakuwa tishio kusababisha kuchelewa kugawa kwa halmashauri pamoja na ukubwa wake. Je, serikali iko tayari kuangalia kigezo hiki na kuangalia zaidi ukubwa ili wananchi waweze kufikiwa na huduma?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishaji wa mamlaka mpya zikiwepo halmashauri za miji zinategemea kukidhi vigezo vilivyowekwa ili halmashauri iweze kupewa mamlaka halisi ya kuwa halmashauri kutoka mamlaka ya mji mdogo. Ni kweli kwamba mamlaka ya mji mdogo wa Ilula ina zaidi ya miaka 10, lakini taratibu za kuomba kuwa halmashauri ya mji ni zile zile ambazo zinatumika kuomba halmashauri ya wilaya, kwa maana ya vikao vya kisheria katika vijiji na mitaa, kata, ngazi ya wilaya pamoja na DCC na RCC. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge pamoja na kuomba wilaya igawiwe kuwa wilaya mbili, lakini pia wafuate utaratibu huo kwa halmashauri ya mji wa Ilula ili tathmini ifanyike kuona kama inakidhi vigezo hivyo. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na ukubwa wa kijiografia wa wilaya ambayo ina misitu mingi lakini wananchi wachache, kigezo cha wananchi ni kigezo muhimu sana kwa sababu tunapeleka mamlaka mpya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo idadi ya wananchi ndio sababu ya msingi zaidi ya kutenga halmashauri mpya badala ya eneo la misitu, lakini pia kwa maana ya ukubwa ambao hakuna idadi ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, suala hilo ni muhimu na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunalizingatia katika kugawa mamlaka mpya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kirumbe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la kugawa maeneo ya utawala lililokuwa limetolewa na mheshimiwa aliyemaliza linafanana sana na tatizo lililopo katika jimbo langu la Kigoma mjini, na hasa kugawa maeneo ya utawala ya kata, na maombi tayari yamekwisha letwa kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo kwenye wizara husika. Je, ni lini serikali itafikiria kufanya kazi hii ya kugawa kata? Zipo kata ambazo zina wakazi wengi, zina mitaa mingi, kata kama za Mwanga Kaskazini, Mwanga Kusini, Buzebazeba, kata kama ya Kibirizi huko Kigoma. Je, ni lini serikali itachukua hatua hii ili kuwarahisishia watu huduma za kiutawala?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, mbunge wa Kigoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba halmashauri zimeendelea kuwasilisha maombi ya kugawa maeneo mapya ya utawala kwa maana ya kata, na mimi nikiri kwamba serikali tumepokea zikiwepo kata za Kigoma mjini, tathmini zinaendelea, na baada ya tathmini hizo na kuangalia mazingira hayo, tutashauri mamlaka husika kwa maana ya mamlaka inayoweza kugawa maeneo hayo ili tuweze kufikia hatua ambayo inahitajika. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba swala hilo lipo linafanyiwa kazi. Nakushukuru.
Asante. Unaitwa mheshimiwa?
Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuwa taratibu za kuigawa halmashauri ya wilaya ya Kwimba kupatikana halmashauri ya Sumve ambayo ndio ina jimbo la Sumve zimeshakamilika katika ngazi zote mpaka ngazi ya mkoa, na tunasubiri tamko la ngazi ya juu kupatikana kwa halmashauri ya wilaya ya Sumve. Je, nini tamko la wizara kuhusu upatikanaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumve ambao ni tamanio kubwa la watu wa Sumve na itasaidia sana kusogeza huduma kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasalali Mageni, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za kugawa maeneo mapya ya utawala tayari zimepokelewa kwa halmashauri zote ambazo zimewasilisha kupitia utaratibu wa kisheria na kanuni. Tathmini inaendelea na mara baada ya kukamilisha tathmini hizo, mamlaka husika itafanya maamuzi ya kugawa ama kutoa muda kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo yatakuwa na mapungufu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hilo lipo linafanyiwa kazi. Niwaombe kuwa na subra ili muda ukifika basi mtapata majibu ya maamuzi ya serikali.
Asante. Tunaendelea wizara hiyo hiyo, Dr. Charles Stephen Kimei.
Je, serikali inaweza kutoa tathmini ya urejeshwaji wa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu Katika kipindi cha angalau miaka mitatu iliyopita? Swali hili ameelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2018/19 ilitoa mikopo kiasi cha shilingi bilioni 42.06 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 12.88 kilirejeshwa sawa na asilimia 30.6. Mwaka wa fedha 2019 na 20 kiasi cha shilingi bilioni 40.73 kilitolewa ambapo kiasi cha shilingi bilioni 14.65 kilirejeshwa sawa na asilimia 35.96, na katika mwaka wa fedha 2020/21 kiasi cha shilingi bilioni 53.81 kilitolewa ambapo shilingi bilioni 29.85 kilirejeshwa sawa na asilimia 55.47. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshasanifu mfumo wa kielektroniki utakaowezesha usimamizi madhubuti wa mikopo katika usajili wa vikundi, utengaji wa fedha, utoaji wa mikopo, usimamizi wa marejesho na shughuli za vikundi katika mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, mwongozo wa usimamizi wa mikopo hii umeshaandaliwa na upo kwenye hatua za mwisho za uidhinishaji.
Mheshimiwa Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na wizara, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, wizara haioni umuhimu wa kuwawezesha halmashauri kutenga maeneo mahususi kwa wajasiriamali na kuyaweka miundombinu stahiki ili wale wanaopokea mikopo waweze kuanzia miradi yao, shughuli zao kwenye maeneo hayo ambayo itakuwa kama incubation centers, na pia waweze kupewa ushauri na saha? La pili, kwa vile tunafahamu kwamba mikopo inayotolewa na NEDF chini ya SIDO inalipika, inarejeshwa kwa kiwango kikubwa cha zaidi ya 90%. Je, wizara haioni umuhimu wa kushirikisha SIDO kwenye kutoa mikopo ya halmashauri?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Waziri husika kubwa lao.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tunakubaliana na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa wabunge kwamba halmashauri zetu lazima zitenge maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji, na maeneo haya pia wanufaika vikundi ambavyo vinakopa asilimia zile 10 wawe ni mmoja wanufaika katika maeneo haya ambayo yanatengwa mahususi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tukuhakikishie hili tumeboresha zaidi, tumeshakaa na Wizara ya Kilimo kuangalia hata makundi ya vijana wasomi ambao wanapata 10% kwenye halmashauri zetu majiji na manispaa, kuangalia namna bora ya kuweza kuwasaidia maeneo mahususi kama haya. Kwa hiyo jambo hili tunalifanyia kazi na nitumie nafasi hii kuelekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha maagizo ya serikali ya kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji, halmashauri zinafanya hivyo, na tunashirikiana na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ili kuweza kuiratibu hili vema, kwa sababu yako masuala ya fidia. Halmashauri nyingine zimekuwa zikiwa na nia ya kutenga maeneo lakini wanakosa fedha kwa ajili ya fidia. Kwa yote haya tunaangalia ndani ya serikali ili kuhakikisha tunaliratibu vizuri. Lakini vile vile kuhusu mikopo ya SIDO na mikopo kupotea, hili ni eneo lingine ambalo Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tunaangalia namna ya kulinki pamoja ili zile 10% ambazo tunazitoa kwenye halmashauri na fedha kupitia mifuko mingine ndani ya serikali, tunakaa pamoja na kuangalia namna bora ya kuipeleka kwenye makundi ili iweze kuleta tija. Sambamba na hili, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, kwenye swala la 10% mikopo, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunafanya tathmini ya nchi nzima kuangalia namna bora tutakaweza kutumia fedha hizi, kwa sababu tumetathmini ni takribani ya zaidi ya bilioni 60 kila mwaka Fedha zinapatikana kupitia halmashauri kutenga kwa ajili ya vikundi. Kwa hiyo tungependa kuona mabilioni haya yanapoenda kwenye vikundi yanaleta tija, yanasaidia vikundi, lakini vikundi hivi vinasaidia nchi katika kujenga uchumi. Kwa hiyo baada ya tathmini hii kufanyika, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, tutaleta hapa bungeni uchambuzi huo ili muweze kutushauri ili tuweze kwenda vizuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza, na nitauliza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kanuni ya 10(3) ya kifungu 37A cha sura ya 290 ya fedha za serikali za mitaa inayohusu 10% imeitaka mamlaka ya serikali za mitaa kukabiliana na mkopaji namna bora ya kurudisha fedha zile za mikopo. Je, serikali haioni kwamba kanuni hii inatoa loophole kwa watendaji kuingiza mambo kinyume cha utaratibu, na waoni haja kuweka muda wa marejesho kulingana na muda kiwango cha fedha ambacho kikundi kile kitakuwa kimekopa? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kanuni ya fedha ya mamlaka ya serikali za mitaa na kanuni ile inayoelekeza mikopo ya 10% imeweka nafasi ya watendaji katika mamlaka ya serikali za mitaa kukubaliana na vikundi vya ujasiriamali utaratibu na muda wa marejesho ya mikopo hiyo. Dhamira yake ilikuwa ni mazingira haya ya wakopaji yanatofautiana sehemu moja na nyingine, lakini pia uwezo wa vikundi kurejesha unatofautiana kuliko kikundi kingine na kikundi kingine. Kwa hivyo tunapokea ushauri wake, tutafanya tathmini kuona uwezekano wa kuweka standard ya mida ya marejesho kwa kiasi fulani, lakini pia tutaboresha njia hiyo kuhakikisha kwamba zile fedha hazipotei. Asante.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, jiandae Mheshimiwa Mtemvu.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, hauoni kwamba hizo pesa za 10% katika halmashauri zote nchini Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo CAG ametoa ripoti ya upotevu wa fedha hizo? Hauoni sasa ni wakati wa serikali kusimamia pesa hizo zinazokopeshwa kwa vikundi zinarudi kwenye halmashauri na zinakopesha tena vikundi vingine? Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, bondia mwenzangu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo Ndugange kwa namna anavyojibu maswali vizuri na kwa ufasaha, na niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kunipa manaibu mawaziri ambao tunashirikiana vizuri katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunafanya tathmini nzima ya 10% ambazo zinaenda kwa vijana, wakina mama na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Kwa hiyo konsani ambayo Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ameisema, zikiwemo hoja za CAG, ni sehemu ya uchambuzi huu, na kama nilivyosema, baada ya kufanya uchambuzi tutawashirikisha waheshimiwa wabunge ili mwelekeo wa matumizi ya fedha za 10% uweze kuwa na tija na matarajio ambayo wananchi wetu pamoja na bunge hili tunayataka. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa majibu yanatuonyesha kwamba yapo malalamiko mengi sana ya fedha hizi takriban bilioni 60 ambazo zinarudi kila mwaka zinapatikana kutokea kwenye fungu la 10%, na mifano imeonyeshwa Dar es Salaam kwenye wilaya mojawapo tayari kuna ubadhirifu mkubwa sana wa fedha hizi. Sasa serikali haioni wakati sasa wa kupeleka ukaguzi maalum kwa nchi nzima ili tupate tathmini ya kweli?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya maeneo nchini kote kuhusiana na matumizi ya fedha za asilimia 10, na serikali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Bashungwa ametoa maelezo mwanzoni kwamba tunafanya tathmini ya kuona wapi kuna mafanikio, maeneo gani yana changamoto na changamoto ni zipi, ili sasa baada ya tathmini hiyo tuwe na direction ambayo itatuwezesha kuwa na fedha ambazo zinaleta tija kwa wananchi wetu. Kama kutakuwa na sababu, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kutazama uwezekano wa kufanya ukaguzi maalum, tutalifanya kwa sababu kazi ya serikali ni kudhibiti fedha hizo ili ziweze kuleta tija kwa watarajiwa. Kwa hiyo tumelichukua wazo hilo Mheshimiwa Mbunge na tutaendelea kulifanyia kazi. Asante.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, Mheshimiwa Mohamed Juma Soud.
Na swali la Mheshimiwa Mohamed Juma Soud, mbunge wa Donge, yeye anauliza ni lini serikali itakamilisha usajili wa taasisi ya NEMC katika mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Green Climate Fund ili kuipatia nchi fursa za fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Swali hili ameelekeza ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, na Mheshimiwa Hamis Hamza Hamisi anakwenda kulijibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma, mbunge wa wananchi wa jimbo la Donge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo ni ofisi kiungo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kitaifa ililiteua Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ili iweze kuanza mchakato wa kupata ithibati na kuwa mratibu wa fedha za mfuko wa GCF. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Mei 2021 NEMC iliwasilisha maombi rasmi kulingana na taratibu, na baada ya GCF kujiridhisha mwezi Julai 2021 walitoa invoice kwa ajili ya kulipa ada ya kufanyia ithibati. Ada hiyo imelipwa mwezi Agosti 2021 na hivi sasa GCF kwa barua tarehe 10 Januari 22 wameiarifu NEMC kwamba maombi yao yanafanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sasa suala hilo liko GCF, niombe tu tuwe na subra wakati GCF wanaendelea na taratibu zao za malipo. Aidha, nitoe wito kwa taasisi zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuata taratibu ili ziweze kupata ithibati kwenye mfuko huo wa Green Climate Fund. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mohamed Juma Soud.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na yenye matumaini mazuri na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile mchakato wa wenzetu hawa wa NEMC kujiunga na hii mfuko wa fedha wa Green Climate Fund umechukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa, na kwa kuwa sehemu ya mchakato huo ilishafanyika wakati NEMC wanajisajili katika mfuko wa Adaptation Fund. Je, swala linasema hivi, NEMC wamejipanga vipi kuweza kuainisha vipaumbele vya miradi kwa kuzingatia maeneo ya kijiografia Zanzibar na Tanzania bara, ili wakati wakisha kupata usajili wasije tena wakachelewa kuweza kuwasilisha andiko la mradi kwa kwenye fedha hizi ambazo nchi mbalimbali zinaomba na hazijatengwa kwa ajili ya Tanzania peke yake. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunakwenda kupata taasisi ya pili sasa kwa upande wa Tanzania bara ambayo imepata accreditation kwa upande wa mfuko wa fedha wa Green Climate Change Fund, nilikuwa naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais imejipanga vipi kuisaidia Zanzibar kuweza angalau kupata taasisi moja ambayo itakuwa imepata usajili kwa ajili ya mfuko huu wa mabadiliko ya tabia nchi, ili na Wazanzibari na wao wawe na direct access ya kuomba hizi fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kumjibu Mheshimiwa Sudi masuala yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Lakini naomba nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayoifanya hasa ya kutoa elimu kwa wananchi katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, tunavyo vipaumbele au tunayo maeneo ambayo tumeshayaainisha Au tunayafanya kabla hatujaanza kufanya huu uteuzi wa hiyo miradi? La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, huwa tunafanya ama tunatembelea maeneo ambayo tunaweza tukaibua hiyo miradi ambayo tunaweza tukaweza tukaingiza huko. Lakini chengine tunachokifanya ni kukusanya taarifa ambazo zinaweza pia zikasaidia baadaye tunaenda kuziandikia project proposal. Lakini changamoto iliyokuwepo hapa Mheshimiwa, mara nyingi miradi hii inakuwa inasuasua. Kwa hiyo hapa nataka nichukue fursa hii nitoe wito kwa wakurugenzi wote wa halmashauri nchini kwamba wajitahidi wasimamie vizuri miradi hii, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo miradi hii fedha zimepelekwa, lakini bado miradi hii inasuasua, haijamalizia utekelezaji wake, wakati bado kuna baadhi ya maeneo miradi hii imeshakamilika. Lakini vipi tunaweza tukaisaidia Zanzibar kupata angalau taasisi? Mheshimiwa, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ipo wazi. Kikubwa ni kwamba tunawaomba waje, tutawaelekeza, tutawafahamisha, tutawaambia namna ambavyo wanaweza tukawasaidia namna ambavyo wanaweza wakaingiza hizo taasisi. Lakini kikubwa ni kwamba wanaweza wakaandaa pia miradi ambayo ili wakija kwetu na kuwa rahisi kuweza kuifanyia utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Mohamed Issa Khalifa.
Kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri ambaye anahusikana na mazingira katika kikao cha bunge kilichopita alitoa ahadi ya kuja kutembelea kisiwa cha Pemba ili aje kuona athari ya mabadiliko ya tabia nchi hasa katika kisiwa cha Mtambwe Mkuu, Kojani na kisiwa Panza. Je, ni lini hasa atakuja kuona athari hiyo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, lini unakwenda?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Khalifa kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nimwambie tu kwamba baada ya bunge hili tukijaliwa, tutajitahidi tupange ziara kwa ajili ya kwenda Kojani na maeneo mengine ya Mtambwe Mkuu kwenda kukagua hayo maeneo.
Asante Mheshimiwa Jackson.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mabadiliko ya tabia nchi yamesababishwa sana na uharibifu wa mazingira, na mara nyingi ukipita katika milima hii ya Kitonga, Nyang'oro pamoja na kule Makombe unakuta kwamba watu wamekuwa wakichoma choma mikaa ovyo. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka ulinzi sasa kwenye misitu hii ili uharibifu wa mazingira usiendelee? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiswaga kama ifuatavyo. Mheshimiwa, tunayo mikakati mingi ambayo tunaipanga katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira hasa katika maeneo hayo. Moja ni kwamba tunaendelea kutoa taaluma kwa wananchi kama sehemu ya wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi hawaendelei na uharibifu wa mazingira. Lakini chengine kikubwa tunachokifanya, tunayo majeshi yetu kule au tunao walinzi wetu kule ambao tunashirikiana sisi na vikosi vingine vya ulinzi pamoja na kushirikiana na jeshi lile la maliasili. Mara nyingi huwa tunajitahidi kushirikiana nao katika kulinda mazingira katika maeneo hayo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Jacqueline Kainja.
Mbunge viti maalum Mheshimiwa Jacqueline Kainja anauliza ni lini serikali itajenga hospitali ya kanda magharibi kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Swali hili ameelekeza Wizara ya Afya na Daktari Godwin Mollel anakwenda kulijibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrea, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali kupitia Wizara ya Afya imetenga fedha za ujenzi wa hospitali ya kanda ya Magharibi kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na tayari kazi ya kuandaa michoro ya hospitali hiyo imeshaanza na upembuzi yakinifu wa eneo ambalo itajengwa kwa kuzingatia ukaribu wa wananchi wote katika mikoa inayounda kanda ya Magharibi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nishukuru kwa jibu zuri la serikali, lakini kutokana na umuhimu wa hospitali hii ya kanda ambayo inajumuisha mikoa mitatu Kigoma, Katavi na Tabora, nilitaka majibu ambayo yataweza kutuonesha sisi wanakanda ya magharibi ni lini hasa eneo hili hospitali hii itaanza Kujengwa kutokana na kwamba eneo lishatengwa kama ambavyo wamesema la katika kata ya Magiri kwa heka 200. Sasa ili wananchi wasianze kufanya shughuli za maendeleo, na ukizingatia ni muda mrefu mchakato huu walishasema utafanyika, lakini bado haujafanyika. Ni lini sasa majibu ya serikali yatuweze kutueleza lini hasa kazi inaweza ikafanyika? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, kama ambavyo nimeshaeleza kwenye swali la msingi, tathmini kwanza hela za kwanza ambazo makadirio ya kuanza, kwa sababu ni fedha ambazo hazitamaliza, lakini za kwanza zimeshatengwa bilioni 10. Lakini kazi inayofanyika ni kuangalia kwenye mikoa hiyo, kuangalia umbali, kwa sababu hatuangalii tu hospitali ya kanda kwamba tunaweka magharibi wapi, lakini tunaangalia mikoa ipi na ni mkoa upi uko mbali na facility kama hizo. Kwa mfano, ukiangalia Tabora, kutoka Tabora kuja Benjamin Mkapa ni kilomita ngapi, Tabora kuja hospitali nyingine ya kanda ni kilomita ngapi, ili tuweze kuamua eneo sahihi ambalo huduma itawasogelea wananchi walio wengi, na tuangalie eneo vile vile ambao huduma zingine ziko mbali na wananchi ambazo wengine wako karibu nayo. Kwa hiyo upembuzi bado unafanyika ili kutambua eneo ambalo hospitali itaenda kuwekwa kwa kutumia busara kusogezea wananchi walio wengi zaidi huduma. Asante.
Mheshimiwa Profesa Ndakindemi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa. Shida ya kujengewa hospitali katika kanda ya magharibi imefanana kabisa na shida tulionayo wilaya ya Moshi. Ni lini serikali itatujengea hospitali ya wilaya ya Moshi, kwa sababu tayari tumeshapata eneo la ekari 38?
Mheshimiwa Waziri.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, na mimi mwenyewe nimetembelea eneo hilo ambalo analisema limetengwa, nimeliona, na kikubwa ni kwamba tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ili kwenye bajeti ya mwaka huu tuweze kuona ni namna gani utekelezaji wa hilo hitaji lao lake litafanyika.
Mheshimiwa Suma Fyandomo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwetu kule mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kuna hospitali kubwa sana ambayo ilikuwa ikiwatibu watu wenye ugonjwa wa ukoma na walikuwa wakitibiwa watu kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda pamoja na Malawi. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ile ukoma ulifungwa rasmi mwaka 2002. Majengo yale ni hospitali kubwa ambayo ina wodi ya wanaume, wanawake na watoto, ina mochwari, ina bwalo, ina jiko kubwa, ina mpaka mainsinerator kuchomea takataka na makanisa yako pale na heka zaidi ya 100 ziko pale, lakini yamekaa bila kufanyiwa kazi yoyote. Je, serikali ina mpango gani na majengo yale? Asante Mheshimiwa Naibu.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kwa kujibu swali zuri la Mheshimiwa mbunge, ameeleza kwamba kuna hospitali yenye facility hizo, lakini niweke tu vizuri kwamba swala la ukoma bado tunaenda kuongeza nguvu, kwa sababu tunataka 2030 ukoma uwe umeisha kabisa Tanzania. Ila wazo lake hilo ambalo anasema kuna facility hiyo ambayo inaweza kutumika kwa namna nyingine, baada ya bunge tarehe 24 nitakuwepo Njombe, lakini nitapitia Songwe, kupitia Songwe kuangalia hospitali ya mkoa Songwe, alafu tutaenda pamoja kutembelea hilo eneo na wataalamu ili tuweze kuamua kwa kuangalia mazingira halisi na kuleta majibu ambayo yatakuwa sahihi kulingana na hali halisi.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu unakwenda. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Rehema Juma Migila.
Swali lake anauliza ni lini serikali itatekeleza mchakato wa wilaya ya Urambo na Kaliua kutumia laini yake ya umeme ili kupunguza au kumaliza tatizo la kukatika kwa umeme katika wilaya hizo. Swali hili ni la Mheshimiwa Rehema Migila, mbunge wa Ulyankulu, analielekeza Wizara ya Nishati.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Urambo na Kaliua zinapata umeme kwa njia moja inayoanzia kituo cha kupoza umeme kilichopo Tabora mjini. Serikali kupitia shirika la umeme TANESCO inatekeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme katika kijiji cha Uhuru wilayani Urambo kitakachopokea umeme mkubwa, yani kilovolti 132 kutoka Tabora mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi unaendelea. Jengo la kupokea umeme yani control building limekamilika. Upimaji wa njia msongo wa kilovolti 132 kutoka Tabora hadi Urambo umekamilika. Uthamini wa mali za wananchi watakaopitiwa na mradi umekamilika na mikataba ya wazabuni watakaoleta vifaa vitakavyotumika kwenye ujenzi yani wa njia na vifaa vya umeme umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo hicho kitakuwa na njia ya usambazaji umeme yani distribution lines zinazojitegemea kwa wilaya yani Urambo moja na Kaliua moja, na hivyo kufanya ziwe na umeme wa uhakika zaidi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022.
Mheshimiwa Rehema.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu haya mazuri ya serikali, tunaomba yasiishie kwenye maandishi, tunataka kwa vitendo na kwa muda husika. Lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilitutangazia bei hasa hasa si watu wa vijijini kwamba gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000, lakini haikuweka wazi hiyo 27,000 inajumuisha nini na nini. Sasa tunataka tufahamu, je, serikali inaposema shilingi 27,000 inajumuisha na nguzo bila kuangalia umbali wa mlaji wa mwisho? Kwa sababu maeneo mengi wanalipa shilingi 27,000 lakini hawapelekewi umeme, na kila wakiuliza wanaambiwa tatizo ni nguzo. Tunataka leo utupe maelezo yanayojitosheleza kuhusu hili tatizo. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumetokea mabadiliko ya ghafla sana na ya kimya kimya kuhusu bei ya umeme kulingana na units ambazo mnazitoa. Hapo nyuma wananchi walikuwa wakilipa shilingi 10,000 wanapata unit 78. Lakini sasa hivi mabadiliko haya yamepelekea shilingi 10,000 hiyo hiyo wanapata uniti 28. Sasa je, tunataka tufahamu nini kimepelekea haya mabadiliko ya kimya kimya kwa hizi units ambayo inawatesa sana hawa wananchi wetu ambao ni maskini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rehema mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la kwanza niombe kutoa maelezo mazuri kabisa fasaha kwa niaba ya serikali kwamba ukilipa shilingi 27,000 utaletewa umeme ulipo pale kijijini, hata kama ni kwa nguzo 20, ni nguzo moja, ni bila nguzo. Maelekezo ya serikali, gharama ya kuunganisha umeme kwa kijijini ni shilingi 27,000. Na mara nyingi unapounganisha umeme utahitaji mita, utahitaji nguzo, utahitaji waya, utahitaji transformer pia. Ni shilingi 27,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna maeneo ambapo tunapata matatizo waheshimiwa wabunge, basi tuwasiliane ili msimamo huo wa serikali uweze kutekelezwa katika maeneo ambayo yanahusika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la pili, kwa taarifa zilizopo, mabadiliko ya bei za umeme ya mwisho yalifanyika mwaka 2016 kwa kanuni zilizotolewa na msimamizi wa bei ambaye ni EWURA. Mpaka sasa hatuna taarifa na hatuna maelekezo na hatuna mabadiliko yoyote yale kwenye gharama za umeme. Lakini wale watumiaji wadogo tunawaita domestic one, maarufu D1, ukiwa na shilingi 9,150 utapata uniti 75. Lakini kama utatumia zaidi ya uniti 75 kwa mwezi unakidhi kutoka kwenye D1 kwenda T1, hivyo shilingi 9,150 haiwezi kununua tena uniti 75. Unakuwa umegraduate kwenda kwenye matumizi makubwa. Kwa hiyo niombe kama kuna waheshimiwa wabunge ambao wananchi wao bado wanatumia uniti 75 na pungufu kwa mwezi, lakini gharama za ununuzi wa umeme zimebadilika kwao, basi tuwasiliane ili tuweze kubaini tatizo ni nini, tuondoe hilo tatizo, lakini hakuna mabadiliko ya wazi wala ya kimya ya gharama za umeme. Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapata umeme kwa muda mfupi sana. Wizara ya Nishati ilisema Wanaweza kuondoa tatizo hilo kwa kutuunganisha kwenye gridi ya taifa kwa tunatumia umeme kutoka Zambia. Nataka kujua kama wizara bado inaamini mpaka leo kwamba kuunganishwa kwenye gridi ya taifa ndio suluhisho, ni lini mtatuunganisha kwenye gridi ya taifa?
Mheshimiwa Waziri, lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aida Khenani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza miradi miwili kwa pamoja ya kupeleka gridi ya taifa katika mkoa wa Katavi na Kigoma kwa pamoja, na gridi ya taifa hiyo inatarajiwa kufika maeneo hayo ifikapo Oktoba mwaka huu, na itakapokuwa imefika Katavi ndiyo sasa takamilisha mpaka maeneo mengine ya jirani ambayo hayana gridi ya taifa.
Mheshimiwa Lea jiandae Mtenga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa nini serikali isiondoe wilaya ya Meatu kuchukulia umeme katika kituo cha Mabuki Mwanza chenye umbali wa kilomita 200 ikairejesha wilaya ya Meatu ilikokuwa mwanzo inachukulia Ibadakuli Shinyanga umbali wa kilomita 100 ili kuondoa tatizo la kukatika katika kwa umeme ambalo linasababishwa na umeme kusafiri umbali mrefu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lea Komanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuweka eneo moja kupata umeme kutoka sehemu nyingine ni jambo la kitaalamu na sio kwa kuangalia umbali peke yake, lakini pia na uwezo wa kituo fulani kuhudumia watu wote walioko jirani. Lakini naomba nikiri kwamba nachukua jambo hilo na tutaenda kuliwasilisha kwa wataalamu ili walichakate na kuona kama kwa sasa tunaweza kuhama kutoka upande huu na kwenda kwingine kwa ajili ya kuboresha huduma hii.
Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Mtwara mjini ni jimbo ambalo kwa sasa linaongozwa kwa ukatikaji wa umeme kwa kila siku. Zaidi ya mikatiko inaweza ikafika zaidi ya 30 kwa siku. Ni lini serikali itaingiza Mtwara na Lindi kwenye gredi ya taifa na sisi tukafaidika na umeme wa gesi ambao unatoka Mtwara?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni washukuru wanamtwara kwa kuwa sehemu kubwa sana ya umeme ambayo inalisha nchi hii kwa kwenye gridi ya taifa inatokea katika mkoa wa Mtwara. Na nimwahidi kwamba katika mipango ambayo serikali iko nayo ni kuhakikisha kwamba sasa umeme ambao unazalishwa tayari kwenye gridi ya taifa na kwenyewe uweze kufika. Niseme kwenye mipango tuliyokuwa nayo kufikia 2025 itakuwa imefikia hatua sasa ya kuamua ni lini gridi ya taifa itafika katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi kwa ajili ya kufikisha huduma nzuri zaidi.
Asante Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa wilaya ya Kitanesco ya Ukerewe inapata umeme kutoka kwenye kituo cha kupoza umeme kilichoko Bunda ambako ni umbali mrefu, hali inayosababisha kutokuwa na umeme wa uhakika. Na kwa kuwa serikali ina mpango wa kujenga vituo kadhaa vya kupoza umeme kwenye maeneo mbalimbali nchini, ni kwa nini sasa serikali isiweke Ukerewe kama moja ya maeneo ambayo yatajengewa kituo cha kupoza umeme ili kurahisisha umeme wa uhakika kwenye eneo la Ukerewe? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kulichukua jambo hili ili wataalamu waende wakachakate na kuona economic feasibility ya kuweka kituo pale Ukerewe na uwezo wa kukitumia katika mahitaji tulionayo ili kuweza kuboresha huduma ya umeme katika eneo la Ukerewe.
Asante. Tunaendelea Wizara ya Madini, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika.
Naam, ni swali sasa la Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini. Yeye anauliza ni lini serikali itaanza kuwasaidia wachimbaji wadogo wa madini katika mji wa Njombe kama inavyofanya katika maeneo mengine ya nchi. Swali hili amelielekeza Wizara ya Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwasaidia wachimbaji wadogo, wizara kupitia Shirika la Madini la Taifa Imeandaa mkakati maalum kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaendeleza wachimbaji wadogo nchini, ikihusisha wachimbaji walioko mkoani Njombe pia. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati huo ambao umeanza kutekelezwa mwaka wa fedha 2021/2022 umejikita kwenye maeneo manne muhimu kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni mpango wa mafunzo, yaani training calendar, kwa mwaka mzima ambao utafanyika nchi nzima, na mpango huo uliandaliwa kwa kushirikisha wachimbaji wadogo kupitia uwakilishi wa vyama vyao FEMATA, na ambao kwa sasa upo tayari kwa utekelezaji. Mafunzo haya yatatolewa kwa kuhusisha taasisi mbalimbali zinazohusika na utozaji wa kodi na tozo mbalimbali kama vile Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA, na Tume ya Madini pamoja na halmashauri zetu. Mpango wa pili ni mpango wa kuwawezesha wachimbaji wadogo kukopesheka katika taasisi za fedha, ambapo tayari shirika limeshaingia makubaliano na taasisi za fedha ikijumuisha CRDB, NMB na KCB ambazo zipo tayari kuwakopesha wachimbaji hao. Mpango wa tatu ni kuingia makubaliano na GST, Geological Survey of Tanzania, taasisi yetu ya jiolojia, ambayo itawasaidia wachimbaji wadogo kujua taarifa za mashapo katika maeneo yao kabla hawajaanza kuchimba. Na mpango wa nne ni kupata mitambo ya uchorongaji mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na kwa kuanzia shirika limeagiza mitambo mitano ya uchorongaji mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Asante sana Naibu Spika.
Mheshimiwa Deo.
Nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa vile wananchi wachimbaji wa Njombe kupitia chama chao cha wachimbaji kinaitwa Wamanjo walishafikisha kilio kwa Mheshimiwa Waziri na waziri akatoa maelekezo kwa katibu mkuu kwamba watafutiwe na watengewe maeneo kama inavyofanyika maeneo mengine katika nchi yetu. Na kwa vile mchakato huu ulishafanyika na RMO alishafikisha hayo mapendekezo ya maeneo wizarani, swali ni lini sasa wananchi hawa watapewa hayo maeneo ambayo tayari yameshatambuliwa kwamba ni muhimu kwa uchimbaji wa wachimbaji wadogo wa Njombe? Swali la pili, kwa kuwa ameongelea kuwasaidia kwa kupitia training mbalimbali pamoja na mikopo, wananchi wachimbaji wale hawana habari na hiyo training, ni kalenda ambayo wizara wamejipangia. Naomba tupate uhakika na wao wasikie ni lini mafunzo haya yatafanyika katika mkoa wa Njombe.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodatus Mwanyika kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza, ambapo anataka kujua kwamba wachimbaji wadogo walioahidiwa maeneo ya kuchimba makaa ya mawe, na ninafahamu ni katika eneo la Ludewa, ni lini watapewa hayo maeneo. Naomba kumhakikishia kwamba taasisi yetu husika ambayo ni Tume ya Madini walishakwenda kupima maeneo hayo na mpaka sasa wameshapata hekta kilomita za mraba 10.33 ambazo zinatosha kutoa leseni za wachimbaji wadogo 120, na wanaendelea kutafuta maeneo ya ziada ili kuwapatia wachimbaji wote wadogo maeneo ya kuchimba kulingana na maombi yao. Kwa swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia mbunge ndugu yangu Mwanyika ambaye nampongeza sana kwa jinsi anavyowapambania wachimbaji wake wadogo kule katika jimbo lake, ya kwamba ratiba ilishapangwa. Taasisi yetu husika imeanza kuzunguka katika kanda ya Ziwa, tunavyoongea wanatoa mafunzo mbalimbali, na mwaka huu wa fedha kabla haujaisha watakuja pia na Mbeya na GST nao wale wanaofanya mambo ya jiolojia watakuja kutoa semina katika mwaka ujao wa fedha wa jinsi ya kuchukua sampuli na jinsi ya kutambua maeneo yenye madini kwa ajili ya kunufaisha wachimbaji wadogo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Esther Nicholas
Naam, swali la mbunge viti maalum Esther Matiko anauliza ni lini serikali itanunua magari ya kisasa ya zimamoto ili kunusuru maisha ya raia na mali zao. Swali hili ameelekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeandaa mpango mkakati wa kuimarisha huduma za zimamoto na uokoaji nchini kwa kuimarisha na kuongeza vifaa vya kisasa vya utendaji kazi katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Vifaa hivi vya kisasa vitaenda sambamba na upelekaji wa huduma ya zimamoto na uokoaji katika wilaya zote ambazo hazina huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini imetenga bajeti ya maendeleo ya shilingi bilioni 2 katika mwaka wa fedha 21/22 kwa ajili ya kununua magari mapya ya kisasa ya zimamoto. Lengo la ununuzi wa magari haya ni kuongeza ufanisi kwenye shughuli ya kuokoa maisha na mali za wananchi pindi patokeapo ajali za moto na nyingine. Taratibu zote za ununuzi zikikamilika, magari ya kuzima moto yatapelekwa katika mikoa isiyokuwa na huduma ya zimamoto na uokoaji. Serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka ili kuliwezesha vitendea kazi stahiki Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niseme nasikitishwa na majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu jinsi taifa letu linavyokumbwa na majanga mbalimbali ya moto kama kuungua kwa masoko, mashule, nyumba binafsi na hata kwenye biashara mbalimbali kama hoteli na vinginevyo, ambayo inapelekea hasara kwa mali za raia lakini hata uhai wao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa magari ya kisasa on average ni kuanzia milioni 500 na kuendelea, na bajeti ya serikali imeonyesha kutenga bilioni 2 tu, kwa maana ya kwamba watanunua walau magari manne tu, nayo ni ya wastani. Ni kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa kutenga fedha kwa udharura ili waweze kununua magari walau mawili katika kila halmashauri kama ambavyo wanafanya kwenye magari ya washawasha? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sote tumeshuhudia wakati wa chaguzi ambazo zinafanyika kila baada ya miaka 5. Kwenye majimbo yetu kunakuja magari ya washawasha zaidi ya mawili matatu, ambao gari moja ya washawasha ni takriban milioni 500 kama ilivyo kwa gharama za gari ya zimamoto. Je, kipaumbele cha serikali ni kipi kati ya kulinda mali ya raia na uhai wao dhidi ya kudhibiti wapinzani wakati wa uchaguzi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, serikali inatenga fedha mwaka huu, imetenga mwaka jana bilioni 2.5, mwaka huu imetenga bilioni 2. Tutaendelea kutenga fedha hizo au zaidi kutegemea upatikanaji wa fedha ili kuimarisha jeshi hili. Lakini pia nikumbushe Mheshimiwa Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halifanyi kazi peke yake. Hushirikisha majeshi mengine na vituo vingine kama viwanja vya ndege, bandari na kadhalika. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tunathamini mali na wananchi wetu. Kwa hiyo mfano anaotoa washawasha hauna uhusiano wa moja kwa moja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Kapufi. Jiandae Mafue.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilikuwa na gari zuri la zimamoto, gari ambalo lilikuwa ni la kisasa. Kwa bahati mbaya lilipata ajali mwaka 2015. Toka serikali imelichukua kwa ajili ya matengenezo, gari hilo halijaweza kurejeshwa Mpanda. Swali langu ni lini serikali itaturejeshea gari hilo zuri na la kisasa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, tuna interest na Tanga kutokana na miradi mingi mlionayo ya kiuchumi ikiwemo bandari na bomba la mafuta linalopita pale. Tutafuatilia baada ya bunge hili kuona kwamba matengenezo ya gari yanakamilika, lirejeshwe Tanga kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Asante sana.
Mheshimiwa Mafue, jiandae mbunge ya Temeke.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali. Pamoja na uchakavu wa kituo cha polisi cha wilaya ya Hai, Lakini wilaya ya Hai ina watumishi 149. Hakuna nyumba hata moja ya watumishi hawa, kiasi kwamba OCD, OCCID na mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Hai anakaa mbali sana, kwa hiyo wanashindwa kutoa huduma pale. Ni lini sasa serikali itajenga walau hata nyumba moja tu ya mkuu wa kituo wilaya ya Hai?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, swali la Mheshimiwa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Ni nia ya serikali, Mheshimiwa Mafuwe, kuweka mazingira bora ya utendaji wa kazi wa vyombo vyetu vya ulinzi hasa vya usalama ikiwemo polisi, zimamoto, magereza na kadhalika. Kama nilivyosema katika jibu nililotoa juzi, tunaendelea kutenga fedha na mwaka huu zipo fedha zimetengwa kwa ajili hiyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo hayana nyumba yanapewa kipaumbele ikiwemo wilaya yako ya Hai. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kilavi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu mimi ni kule Temeke, kata ya Sandali, kuna jengo kubwa sana ambalo mmelijenga la zimamoto, lakini mpaka sasa halijamaliziwa wala hakuna vifaa vyovyote ambavyo vimeingizwa kwa ajili ya zimamoto. Je, ni lini sasa vifaa hivi pamoja na jengo lile litamalizika kwa ajili ya serikali yetu?
Mheshimiwa Waziri anazungumzia eneo la Mchicha.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Ninalifahamu Naibu Spika amelizungumzia swala hilo majuzi la eneo la Mchicha. Mheshimiwa, tutalipa kipaumbele kwa interest ya watu wa Dar es Salaam, uchumi wao na shughuli nyingi za kiviwanda zinazotekelezwa ili kuwawezesha FAYA kutimiza majukumu yao kwa ufanisi.
Asante waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo.
Naam, yeye anauliza serikali ina mpango gani wa kujenga kituo cha uzalishaji wa madume bora ya ng'ombe wilayani Bahi ili kuleta tija kwa wafugaji? Ni swali lake Mheshimiwa Kenneth Nolo linakwenda kujibiwa na naibu waziri wa mifugo Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kuimarisha mashamba yake ya uzalishaji wa madume bora ya Mabuki Mwanza, Kitulo Njombe na Sao Hill lililopo mkoani Iringa ili yaweze kuzalisha madume bora mengi na kwa lengo la kuyasambaza kwa wafugaji wote wanaohitaji ikiwa ni pamoja na wafugaji wa wilaya Bahi. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali inaendelea kusisitiza matumizi ya teknolojia ya uhimilishaji katika kuboresha kwa safu za ng'ombe ili kuwa na kundi la mifugo yenye tija katika kuzalisha nyama na maziwa na hivyo kukidhi mahitaji ya soko.
Mheshimiwa Nolo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Katika wilaya ya Mpwapwa kuna idadi kubwa sana ya mifugo, lakini changamoto yetu kule ni ukosefu wa mfumo rasmi wa upatikanaji wa madawa kwa ajili ya kutibu mifugo yetu. Wafugaji kule wanategemea sana walanguzi ambao wakati mwingine wamewauzia dawa feki na zimewasababishia hasara. Je, ni lini serikali itaweka utaratibu rasmi wa kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanapata dawa za kutibu magonjwa ya mifugo katika maeneo yao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa George Malima, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Kwanza, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwenye vitengo vyetu vya Baraza la Veterinari Tanzania na TMDA, kwa pamoja tunafanya operations za mara kwa mara za kufuatilia dawa zisizo na viwango, na kwa mwaka jana tulikamata na hatua za kisheria zilichukuliwa, na mwaka huu pia vile vile mkoani Mwanza tayari yuko mzalishaji na msambazaji Wa dawa fake ambaye tumemkamata. Lakini mpango wetu sasa kupitia baraza hili ni kuhakikisha kwamba udhibiti wa dawa hizi unaimarishwa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha dawa nyingi zaidi zilizo bora kupitia viwanda vyetu vya hapa nchini, pamoja na kiwanda cha serikali kilichoko pale Kibaha, kwa maana cha TVI, ili wafugaji wetu waweze kupata uhakika wa chanjo na dawa zenye kukidhi viwango.
Mheshimiwa, muda wetu umekwenda. Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Manase Njeza.
Swali la Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, yeye anauliza ni lini serikali itamaliza mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kati ya TFS, TANAPA na wananchi wa kata za Inyala, Itewe na Ilungu. Swali hili ameelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii na Mheshimiwa Mary Masanja, naibu waziri, analijibu.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Hifadhi ya Taifa Kitulo haina mgogoro na vijiji vya kata ya Inyala, Itewe na Irungu. Changamoto iliyopo ni kuongezeka kwa mahitaji ya ardhi kwa wananchi wa maeneo hayo kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi. Maeneo hayo yalikuwa yanatumiwa kinyume cha sheria, kwani kwa eneo ambalo ni hifadhi ya taifa Kitulo lilikuwa ni shamba la serikali la mifugo ambamo ndani yake kulikuwa na ng'ombe na kondoo wa sufu lililojulikana kama Kitulo Dairy Farm. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na kuongezeka kwa uhitaji wa ardhi zaidi, wananchi wamekuwa wakidai maeneo waliokuwa nayo wanatumia kabla ya hifadhi ya taifa ya Kitulo kuanzishwa mwaka 2005 yarudishwe kwao ili kukidhi mahitaji zaidi ya ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa uhifadhi na hifadhi za mazingira kwa ujumla ili kutatua changamoto hiyo.
Mheshimiwa Oran.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Inaelekea kuna mkanganyiko kidogo kwenye majibu ya serikali kwa sababu mwaka 2007 wananchi wa kata Ilungu hususan kijiji cha Kikondo walifanyiwa tathmini ya kupewa fidia kwa yale maeneo yaliyochukuliwa na DAFCO ambao sasa hivi ndiyo hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo wenzetu wa TANAPA walishindwa kuwafidia wale wananchi. Kwa hiyo yale maeneo hasa kijiji cha Kikondo bado yanatumika, ni kijiji ambacho kina shule, kina zahanati. Pia kuna maeneo ambayo yalichukuliwa na watu wa TFS kwenye misitu ya Mwambalizi, na hayo maeneo Mheshimiwa Naibu Spika yamekuwa yakitumiwa na wananchi hata kabla ya hapo na mpaka leo yanatumiwa. Sasa kutokana na mkanganyiko wa majibu, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa na Waziri apange ziara akayatembelee hayo maeneo ili afanye tathmini yeye mwenyewe ili kujua uhalisia wa hali halisi. Lakini hali siyo nzuri, kuna mgogoro na wananchi kwa kweli wanapata shida sana. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto hizi ambazo mara nyingi wananchi wamekuwa wakihitaji ardhi na wakati huo huo maeneo haya yalichukuliwa na serikali. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto hizi tutaenda kuzifuatilia, lakini pia tutaenda kukutana na wananchi ambao wamekutana na kadhia hii, na lengo ni kukaa pamoja ili kuweza kutatua changamoto hii. Hivyo nitafika kwake kwenda kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Festo Sanga, jiandae Dennis Londo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Hili swala la hifadhi ya Kitulo liko pia Makete ambako ndio wilayani kwangu. Kuna mgogoro mkubwa kati ya wananchi na hifadhi ya Kitulo kwa sababu uwekaji wa beacon ya mipaka haukushirikisha wananchi, kitu ambacho kimesababisha mgogoro mkubwa. Lakini pia tuna hifadhi ya Mpanga Kipengere ambayo kuna vijiji kama Ikovo, vijiji kama Kimani, na kwenye hifadhi ya Kitulo mgogoro mkubwa upo kwenye vijiji kama Chankondo, kijiji kama cha Misiwa kule Ipelele. Je, ni lini? Kwa sababu serikali kupitia bunge hili ilituahidi kwamba itakuja Makete kutatua hii kero na haijaja hadi leo. Na ile timu ya mawaziri 8 pia ilisema itafika Makete, haijafika hadi leo. Ni lini serikali itakuja kutatua changamoto hii ya migogoro ili wananchi wangu waweze kuipata maeneo kwa kufanya kazi, kwa sababu ndio waliotumia kuhifadhi hifadhi ya Kitulo hadi nyie mmekuja kuichukua mwaka 2005?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye aliandaa kamati ya mawaziri 8 ambao walikuwa wanapaswa kuzunguka nchi nzima. Na zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika tulilianza kipindi cha mwaka uliopita na tulizunguka kwenye baadhi ya maeneo. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Sanga kwamba zoezi hili bado ni endelevu, tutafika kwenye maeneo yote yenye migogoro na tutatatua, na yale ambayo yameshapitiwa na kamati hii tutahakikisha kwamba yanarudishwa kwa wananchi, na yale ambayo ni migogoro mipya, Mheshimiwa Waziri ameshaunda kamati nyingine ambayo tumeanza kupitia tena upya maeneo ambayo yana migogoro ili kuhakikisha kwamba wananchi na maeneo ya hifadhi yanahifadhiwa vizuri, na wakati huo wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Londo,
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna mkoa ambao ulikuwa unasubiri kwa hamu ile timu ya mawaziri 8 ulikuwa ni mkoa wa Morogoro. Jimbo la Mikumi, Mheshimiwa Naibu Spika, kata za Zombo, Muhenda, Kisanga na Mikumi zimekuwa katika changamoto ya muda mrefu ya mipaka kati yao na TFS, kati yao na TANAPA. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika amesema kwamba kuna timu ambayo imeundwa na waziri kuorodhesha migogoro hiyo, je, kata hizo na vijiji hivyo vya kata hizo zinaenda kuingia katika orodha ndefu ya vijiji vya migogoro? Nawakilisha Mheshimiwa Spika. Naibu Spika.
majibu. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili naomba nilifafanue kwa ufasaha zaidi. Kuna ile migogoro ambayo inapitiwa na mawaziri 8. Hii migogoro mawaziri 8 watapita kwenye maeneo nchi nzima na watatatua hii migogoro. Lakini kuna migogoro mipya ambayo haikuwahi kupitiwa na kamati ya mawaziri 8. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ameunda kamati ndani ya wizara imehusisha na maeneo mengine kwa maana ya watumishi wa ardhi na maeneo ya mazingira, kupitia mapori ya hifadhi, kupitia ramani moja baada ya nyingine, kuangalia huu mgogoro unatoka wapi. Kuna migogoro mingine ni ya beacon, kuna migogoro mingine wamesogea kidogo, kwa hiyo kuna mabishano kati ya mipaka na mipaka. Kamati hii itapita tena upya na itaangalia pale ambapo pana mgogoro, tutautatua kwa pamoja na tutazisoma ramani, tutadefine mipaka na baadaye tutatoa majibu sahihi ili wananchi waridhike na maeneo ya hifadhi, lakini wakati huo huo nao watendewe haki kuliko ilivyo sasa.
Asante.
Asante Mheshimiwa.
Asante kwa majibu mazuri. Asante Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwanza nianze kuipongeza Wizara ya Maliasili kwa kushirikiana na wananchi wa jimbo la Nyang'hwale kuweza kutokomeza wanyama wakali kama vile fisi ambao walipoteza maisha ya wananchi wangu wa jimbo la Nyang'hwale. Sasa swali ni lini waziri atapanga ziara ya kuja kuwapa pole wananchi wa jimbo la Nyang'hwale, lakini pia kifuta machozi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuelezea changamoto hii ya fisi. Ni kweli kumekuwa na changamoto, fisi wanakuwa wamebaki kwenye maeneo ambayo sio ya hifadhi,
Na wamekuwa wakiwadhuru wananchi, na zoezi hili tulishaelekeza watendaji, pengine na hapa tena nitoe maelekezo kwamba watendaji walioko kanda ya Mwanza ikimaanisha magharibi, tuandae operation ya kwenda kuwasaka wale fisi wote ambao hawako kwenye maeneo ya hifadhi na kuwarejesha kwenye maeneo ya hifadhi ili kunusuru hali za wananchi wa jimbo la Nyang'hwale. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko.
Na swali la Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge viti maalum, anauliza ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa barabara ya Lushoto, Magamba, Lukozi, Mlalo hadi Umba Junction kwa kiwango cha lami. Swali hili ameelekeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Barabara ya Lushoto Magamba Lukozi Mlalo hadi Umba Junction ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 66.23 na inasimamiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa awamu kutegemeana na upatikanaji wa fedha. Hadi sasa jumla ya kilomita 9.1 kati ya Lushoto na Mazinde Juu zimejengwa kwa kiwango cha lami. Mwaka huu wa fedha wa 2021/22 jumla ya shilingi milioni 420 zimetengwa ili kuendeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa kipande chenye urefu wa mita 400. Kazi za ujenzi zilianza mwezi Januari mwaka huu 2022 na kazi zinategemewa kukamilika mwezi Juni 2022. Hadi tarehe 10 Februari 2022 kazi zilikuwa zimefikia asilimia 15. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa barabara hii kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara kutoka Lushoto, Magamba, Lukozi, Mlalo mpaka Umba Junction ni uti wa mgongo wa shughuli za maendeleo na kujenga uchumi wa wananchi wa eneo hilo. Lakini vile vile barabara hii ipo katika ilani ya uchaguzi ya 2015 hadi 25. Je, Mheshimiwa Naibu Spika, niulize serikali, kwa kuwa ipo ahadi ya serikali ya kuanza kuijenga barabara hii kutoka kilomita moja moja inayofanywa sasa kwenda katika kuijenga kilomita 10 10 kila mwaka. Je, ni lini sasa serikali itaanza utekelezaji wa ahadi hii? Mheshimiwa Naibu Spika, imetengwa bajeti kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kutoka mwanzo mpaka kwenye junction ya mwisho ya barabara hii. Je, ni lini sasa, ni lipi commitment ya serikali katika kufanya upembuzi wa kina na usanifu wa kina na upembuzi yakinifu katika barabara hii ili iweze kuwa mradi kamili?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara iko kwenye ilani na ni ahadi ya viongozi, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Shangazi ambaye najua barabara hii inamhusu sana, ameshahakikishiwa na wizara kwamba katika mwaka huu wa fedha barabara hii itafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na kwa sababu ilikuwa haijafanyika hivyo ndio maana ilikuwa ni kusanifu na kujenga. Kwa hiyo tunahakikisha barabara hii itafanyiwa usanifu katika mwaka wa fedha ujao barabara yote. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Gatik Chometa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kulikuwa na mpango wa ujenzi wa barabara ya Tarime kupitia Nyamwaga, Nyamongo mpaka Serengeti, lakini kuna taarifa kuwa mpango huo haupo. Je, ni nini tamko la serikali juu ya barabara hiyo kwa wananchi wale? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gati Chomete, mbunge viti maalum mkoa wa Mara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni swali lingine tena yaulizwa baada ya siku mbili, iliulizwa swali kwenye barabara hii hii. Naomba nimjibu Mheshimiwa Gati Chomete, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, na nimhakikishie tu kwamba Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, jana amekuja ofisini akiwa na madai haya haya. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa jimbo na wananchi wa Tarime, mpango huu unaosemwa hakuna mpango uliofutwa. Nataka nimhakikishie kwamba tayari tuko kwenye hatua za kusaini mkataba kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kuanzia Tarime hadi Nyamwaga kilomita 25, na zabuni inaandaliwa kuanzia Nyamwaga hadi Mugumu kilomita 61, jumla kilomita hizo 82. Kwa hiyo hakuna mpango uliofutwa na iko kwenye mpango ianze kujengwa mwaka huu.
Ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri, asante kwa majibu mazuri.
Asante sana Mheshimiwa.
Dr. Alice Kaijage.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa changamoto iliyo kwenye barabara ya Lushoto mpaka Mlalo inafanana na changamoto iliyo kwenye barabara ya kutoka Makofia, Mlandizi mpaka Vikumburu. Je, ni lini serikali itaanza kujenga kipande hichi cha kutoka Makofia Bagamoyo mpaka Mlandizi kwa kiwango cha lami kama ilivyoahidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alice Kaijage, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, barabara hii iko kwenye ilani na imetengewa bajeti kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami mwaka huu. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ujenzi utaanza mara tu fedha itakapokuwa imepatikana, tutaanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condester.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Barabara ya Mlowo Kamsamba Utambalila kupitia Chitete yenye kilomita 145.14 iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25 kwenye ukurasa wa 75. Swali kwa serikali. Je, ni lini serikali itaanza kutekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condester Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli hii barabara serikali ilishaanza kufanya maandalizi ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Tayari usanifu wa kina umeshafanyika na changamoto kubwa iliyokuwa ya daraja la Momba imeshajengwa kwa ajili ya kupokea hiyo barabara. Kwa hiyo itategemea na fedha itakapopatikana, kwa sababu taratibu zote za zimeshakamilika ili barabara hii iweze kujenga ambayo inaunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa hadi Katavi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tuendelee wizara hiyo. Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua.
Na mbunge wa Kilindi yeye anauliza ni lini ujenzi wa barabara ya Handeni Kiberashi Kiteto Chemba hadi Singida utaanza? Swali hili amelielekeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Barabara ya Handeni Kibirashi Kijungu Kibaya Njoro Olboloti Mrijo Chini Dalai Bicha Chambalo Chemba kwa Mtoro hadi Singida ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 461 inayounganisha mikoa ya Tanga, Dodoma, Manyara na Singida. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya ujenzi wa barabara hii zimeanza ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi Kwa kiwango cha lami ulikamilika mwaka 2018. Zabuni ya kazi ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu ya Handeni Mfulate kilomita 20 zilikwisha tangazwa na mkandarasi kupatikana. Rasimu ya mkataba imepelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kupata idhini, yani vetting, ya kusaini mkataba. Maandalizi ya kutangaza zabuni ya ujenzi kwa sehemu ya kutoka Mfuleta hadi Kwediboma yenye urefu wa kilomita 30 yanaendelea na zabuni itakuwa imetangazwa kabla ya Juni 2022. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa barabara hii kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Spika, binafsi naomba kwanza kuipongeza serikali kwa kuanza kuamua kujenga hizo kilomita 20. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri inaunganisha mikoa minne, kwa maana mkoa wa Tanga, Manyara, Dodoma na Singida. Lakini kama hiyo haitoshi ni kwamba barabara hii Mheshimiwa Spika ni barabara ambayo bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Uganda hadi Chongoleani Tanga ndio barabara hii inapita. Sasa nataka kuuliza swali. Ni lini Mheshimiwa Naibu Waziri barabara hii itaanza kujengwa kwa haraka na kuhakikisha kwamba barabara hii kilomita zote 461 zinakamilika? Lakini swali la pili Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri alifanya ziara ya kupita barabara hii mwaka jana, na kipindi hichi ni kipindi ambacho mvua zinanyesha. Je, yuko tayari kumwagiza meneja wa barabara mkoa wa Tanga aweze kufanya marekebisho na katika maeneo ambayo yameharibika? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze mheshimiwa, lakini na waheshimiwa wote ambao barabara hii inawagusa ambao wamekuwa wanafuatilia. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamepitisha barabara hii kama ni barabara ya kipaumbele kutokana na umuhimu wake kwa ajili ya bomba la mafuta, maana inakopita bomba la mafuta ndio hii barabara inapita. Kwa hiyo serikali ina mpango kwa kushirikiana na nchi zingine kutafuta fedha ili ikiwezekana kilomita zote hizi 461 ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa swala lake la pili, naomba tu kama tulivyotoa agizo kwa wakuu wote wa TANROADS mikoa ahakikishe kwamba anakwenda kwenye madaraja na maeneo yote ambayo yamepata changamoto ya usafiri katika mkoa wa Tanga, si tu kwa Mheshimiwa Kigua, lakini barabara zake zote kuhakikisha kwamba wananchi hawakwami katika kipindi hiki cha mvua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Samuel.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri mwaka jana alifika kwenye barabara ya Haydom Katesh na amejionea hali ya ile barabara ambayo inategemewa na wananchi kwa shughuli za kilimo, shughuli za huduma mbalimbali. Je, ni lini wananchi wa jimbo la Hanang' na Mbulu wataona wakandarasi wakiwa kwenye kazi kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Samuel Ouma, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tutafuatilia na kuona kwamba wakandarasi hawa wanakuwepo site haraka inavyowezekana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa swali la msingi kulikuwa na hiyo barabara ya Kibareshi na imetengewa kilomita 25 na tenda imeshatangazwa. Na Mbulu vijijini barabara ya Haydom Mbulu kulikuwa na tenda namna hiyo hiyo. Je, Unatuambiaje tenda hiyo imetangazwa?
Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Matei, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ziko nyingi ikiwepo na moja ya Mheshimiwa Flatei Matei ambayo ipo kwenye hatua za mwisho za kusainiwa mikataba ili wakandarasi waanze kazi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mohamed Maulid Ali.
Je, serikali haioni haja ya kujikita zaidi katika uchimbaji wa malambo ya kuhifadhia maji ya mvua na kujenga mabomba ya kuchukua maji toka kwenye maziwa na mito yote kuliko kuendelea kutumia gharama kubwa za kuchimba visima bila mafanikio? Swali lake mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki, Mheshimiwa Mohamed Maulid Ali.
Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Maulid Ali, mbunge wa Kiembe Samaki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa uvunaji wa maji ya mvua kupitia mabwawa unatekelezwa kwenye maeneo mengi nchini ili kuongeza upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 2021/22, kazi ya ukarabati wa ujenzi wa mabwawa na malambo inaendelea katika vijiji 20 za Mlele, Kisarawe, Bunda, Kalambo, Mkinga, Handeni, Chalinze, Songwe, Chamwino, Chemba, Bahi, Kaliua, Kilindi, Itilima, Kishapu, Monduli, Kibaha na Kondoa. Aidha, kazi za kuainisha maeneo 58 yanayofaa kujenga mabwawa madogo na malambo imefanyika na ujenzi utafanyika mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kuhakikisha miradi ya maji inajengwa kwa kutumia vyanzo vya uhakika ambavyo ni maziwa makuu na mito mikubwa. Miradi hiyo ni wa kutoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Shinyanga, Kahama, Igunga, Nzega, Bukoba, Misungwi na Magu. Vile vile utekelezaji wa miradi ya Mugango, Kiabakari, Butiama, Tinde, Shelui na mradi wa maji katika miji ya Busega, Bariadi, Lagangabilili unaendelea kupitia Ziwa Victoria na mradi wa maji wa kutoa maji Ziwa Tanganyika kupeleka Kigoma mjini, Kirando na Kabwe. Pamoja na hilo, serikali imeanza mpango wa kutekeleza miradi kupitia maziwa makuu ili kunufaisha maeneo ya pembezoni mwa maziwa hayo. Kwa upande wa mito, mradi wa maji wa Kyaka Bunazi ambao unatumia maji ya mto Kagera. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma ya maji yanayotokana na maji ya chini ya ardhi ni katika maeneo kame ambayo hayana vyanzo vya uhakika vya maji juu ya ardhi. Haya maeneo ni kama vile Dodoma, Singida, Lindi, Simiyu, Kigoma na Katavi.
Mheshimiwa Mohamed Maulid.
Asante Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakumuuliza swali moja la nyongeza. Kuna mpango gani serikali katika bajeti ijayo kuhusu swala zima la kutoa maji kwenye maziwa na kupeleka kwa wananchi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mohamed Maulid Ali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa wizara nimesema katika jibu langu la msingi ni kuona tunakwenda kutumia vyanzo vya uhakika ikiwemo maji ya maziwa makuu. Hivyo tuko kwenye mpango, lazima tutatekeleza.
Asante waheshimiwa, muda wetu umekwisha na najua watu wengi wanataka masuala ya maji. Tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula.
Je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wakulima wa mazao ya viungo kama iliki, mdalasini, pilipili manga na karafuu wa kata za Kigongoi, Mhindano na Bosho wilayani Mkinga ili waweze kuongeza uzalishaji na thamani ya mazao hayo? Swali lake mbunge wa jimbo la Mkinga Mheshimiwa Dunstan Kitandula akielekeza Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mazao ya viungo yanayojumuisha karafuu, pilipili manga, pilipili kali, mdalasini, iliki, tangawizi na jamii hiyo. Mazao ya viungo hulimwa zaidi katika mkoa ya Tanga, Morogoro, Mbeya, Kilimanjaro, Kigoma, Ruvuma, Aidha, katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga na kata ya Kigongoi na vijiji vidogo jirani yake ndio wanazalisha mazao ya viungo zaidi ikiwemo iliki, mdalasini na pilipili manga. Serikali kwa kutambua umuhimu wa kuendeleza mazao ya bustani yakiwemo mazao ya viungo inatekeleza mkakati wa kuendeleza mazao ya bustani wa mwaka 21-31 wenye lengo la kuongeza uzalishaji kwa kutumia teknolojia bora, kuimarisha usimamizi na uratibu. Aidha, mkakati mwingine ni pamoja na kutoa mafunzo ya wataalam na wakulima kuhusu kanuni za uzalishaji mazao ya viungo, kuunganisha wakulima na wanunuzi wakubwa na kuanzisha vitalu vya kisasa vya miche ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushirikiana na chama cha wasindikaji wa viungo TASPA na wasindikaji wa mazao ya viungo wameanza kuwashirikisha wakulima wa viungo vya wilaya ya Mkinga kwa kuanzisha vitalu vya kisasa vya viungo. Mfano, kampuni ya Trianon Investment Limited yenye kiwanda cha viungo Lusanga Muheza tayari imeanza kununua mazao kwa wakulima wa viungo Mkinga na imedhamiria kugawa miche bora kutoka katika bustani bora za kuzalisha miche iliyoko kiwandani. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanza kuhamasisha wakulima kuanzisha na kujiunga na vyama vya msingi vya ushirika ili kukuza uwezo wa kifedha kupitia mikopo na kuwa na nguvu ya pamoja katika soko. Serikali kuanza kuwapatia mafunzo ya uzalishaji bora na uongezaji wa thamani wa mazao.
Mheshimiwa Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tija ya kilimo katika mazao haya ipo chini sana kwa sababu ya mbegu duni. Nini kauli ya serikali katika kuwasaidia wakulima hawa kupata mbegu bora ili kuweza kuongeza tija katika kilimo chao? Lakini pili, serikali ipo tayari kushirikiana na mkoa wa Tanga katika kuboresha mnyororo wa thamani wa kilimo cha mazao haya?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kitandula kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kama nchi kwa muda mrefu tulikuwa hatujayapa kuyapa kipaumbele mazao haya ya viungo. Nataka tu nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba kwanza tumeyacluster kama sehemu ya mazao ya horticulture, kwa hiyo yatasimamiwa kwa karibu na idara inayohusika na mazao haya. Lakini la pili, tumekiagiza kituo chetu cha Mlingano kwamba kianze kufanya kazi ya utafiti na uzalishaji wa mbegu na miche kwa ajili ya mazao ya hiliki na mazao ya viungo pamoja na mazao ya matunda ya machungwa ambayo yanalimwa kwa wingi katika mkoa wa Tanga ili kuondoa matatizo yanayowakabili wakulima wetu na kuyapa center stage haya mazao. Kuhusu kushirikiana na mkoa, nataka tu nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge tuko tayari kama Wizara ya Kilimo kukaa nao tujadiliane ni namna gani tunaweza kuwasaidia wakulima hawa wadogo kwenye value chain ya mazao kama ambavyo tumeamua kuwasaidia wakulima wa mkonge kwa kuwapatia makorona na bodi ya mkonge itanunua makorona matatu kwa ajili ya kuwapa wakulima wadogo wa maeneo haya. Kwa hiyo kama wizara tuko tayari kukaa nao.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Antipas Zeno.
Naam, swali la mwisho hii leo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia linauliza ni lini serikali itajenga chuo cha VETA katika wilaya ya Malinyi? Swali lake mbunge wa Malinyi Antipas Mgungusi.
Langu namba 148 lijibiwe kwa niaba ya wananchi wa Malinyi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa jimbo la Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa vyuo vya mafunzo na ufundi stadi katika mikoa na wilaya kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa serikali inakamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA katika wilaya 25 na mikoa minne nchini kwa lengo la kuwapatia vijana ujuzi katika fani mbalimbali utakaowezesha kuajiriwa na kujiajiri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi ambacho serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA katika wilaya ya Malinyi na maeneo mengine, wananchi wa Malinyi wanashauriwa kutumia vyuo vya VETA vilivyopo katika mkoa wa Morogoro ambavyo ni Mikumi, Dakawa,
Kihonda, Ulanga pamoja na vyuo vingine vya VETA vilivyopo nchini kwa ajili ya kupata elimu na mafunzo ya ufundi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Antipas.
Mheshimiwa Naibu Spika, majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wilaya ya Malinyi ambao hawaendelei na masomo ya kidato cha 5 wako zaidi ya 600 kila mwaka, na wengi wao kimbilio lao lilikuwa ni kilimo. Na sasa kutokana na mgogoro kati ya Wizara ya Maliasili kwa maana ya TAWA na wananchi wa Malinyi, kuna uwezekano mkubwa tukapoteza maeneo ya kulima. Wanafunzi hao wanahitaji ujuzi wa ziada kwa ajili ya kujikamua nje ya kilimo. Je, serikali haioni haja ya kuingiza Malinyi katika bajeti inayofuata mwaka huu kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Antipas kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, analozungumza Mheshimiwa mbunge ni kweli, uhitaji wa vyuo hivi ni mkubwa sana, sio tu kwa Malinyi. Kama nilivyozungumza kwenye jibu langu la msingi kwamba tunamalizia ujenzi wa vyuo hivi 25 katika wilaya 25 pamoja na mikoa minne. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, katika bajeti ijayo iwapo serikali tutapata fedha, kipaumbele cha kwanza itakuwa ni eneo hili la Malinyi na maeneo mengine ambayo yenye uhitaji mkubwa ukilinganisha na maeneo mengine ambayo tayari yana vyuo karibu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, niombe radhi wale ambao hawakupata nafasi, muda umekuwa kidogo. Sasa maswali yamekwisha, tuko kwenye wageni na matangazo mengine.
Na mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha kikao chetu hiki cha leo cha 12 katika mkutano huu wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki cha maswali na majibu. Kinachofuata kwa sasa ni hoja za kamati. Kamati mbili, ya kwanza itakuwa ni kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti na ile kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yani PIC. Asante kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Kwa niaba ya Shinuna Saidi na Habibu Upurute na Kudra Munisi ninayekuaga kutoka hapa Dodoma, mimi ni Chungarunza. Asante hadi wakati mwingine.